Taarifiwa na wengine wameshaanza mawasiliano na kocha, na kuanzia Juma siku ya tarehe 3 ataanza mazoezi katika viwanja vya JMK Park. Kwa hivyo kila kitu kinakwenda vizuri. Na utakumbuka timu ya junior ilishafanya mazoezi hapo siku za nyuma kwa maana ya under 16 chini ya coach Bahati, ambao wanaume walikuwa hapa JMK Park na wasichana walikuwa kule shule ya Orchestra Arusha Monduli chini ya coach Peter na Dennis. Kwa hivyo kwa maana ya mazoezi kwa timu za junior ziko vizuri. Zitakusanyika tu baada ya shule kufungwa ili kwa ajili ya kufanya sasa mazoezi ya mwisho na kuchagua final timu ambayo ndio itakwenda Rwanda katika mashindano haya ya Zone 5 ambayo ni ya mataifa. Yanaanza tarehe 10 kwa upande wa junior under 16, wasichana na wavulana tarehe 10 mpaka tarehe 15 yanafanyika Rwanda. Kwa hivyo mimi kama rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania nitumia nafasi hii kuomba wadau wajitokeze kusaidia timu zetu hizi kuhakikisha zinashiriki katika mashindano haya muhimu sana. Mashindano haya licha tu ya kwamba tunatafuta bingwa wa kanda ya 5 upande wa kikapu under 16, lakini pia ni ndio mashindano ya qualify kuelekea katika kutafuta bingwa wa Afrika upande wa kikapu under 16 na baadaye bingwa wa dunia. Kwa hivyo bila kushiriki mashindano haya ya kanda hatutaweza kwenda mbele. Kwa ni mashindano muhimu kwa vijana wetu, lakini pia ndio tunajenga timu nzuri ya taifa ya baadaye. Kwa sababu mwaka jana tulikuwa na under 18, sasa hivi tumeweka focus kwenye under 16 ili tuanze kuwajenga sasa wawe na uwezo wa kucheza kimashindano na mashindano ya kimataifa kuanzia mapema. Lakini pia kuwasafirisha vijana pia ni kuwathamini na kuwa encourage sasa vijana wengine wajiunge na kikapu, washiriki na waweke bidii katika kikapu. Tukishindwa kuwasafirisha vijana wao, maana yake tumeonyesha hatuwathamini vijana wadogo. Kwa mimi kama rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nitoe wito kwa Watanzania wote wanaonisikiliza, tushirikiane. Kwanza serikali naiomba nayo itusaidie. Naomba mashirika ya umma yatusaidie, naomba taasisi za binafsi zitusaidie, watu binafsi watusaidie, na kila Mtanzania na hata ambaye si Mtanzania lakini anapenda maendeleo ya mchezo wa kikapu na maendeleo ya vijana atusaidie kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kuwapeleka vijana hawa nchini Rwanda wakashiriki katika mashindano haya muhimu ambayo ni atatumika qualify kwenda katika mashindano ya Afrika. Kwa hivyo ukiachilia mbali mashindano haya ya vijana yanayoanza tarehe 10 mpaka 15, baada ya hapo sasa tarehe 25 pia tuna mashindano ya senior teams upande wa wanaume na wanawake vile vile. Mashindano ya senior teams ya Zone 5 ya kikapu yanafanyika Kampala, Uganda. Kwa hivyo mashindano haya pia ya wanaume na wanawake kwa upande wa senior teams yanaanza tarehe 25 mpaka tarehe 1 mwezi Julai. Tarehe 25 Juni mpaka tarehe 1 mwezi Julai. Haya nayo kama nilivyosema ya under 16, haya nayo ni muhimu kwa sababu ndiyo pia yanatumika kuqualify kwenda katika kutafuta bingwa sasa wa kikapu kwa mataifa ya Afrika, ambao baada ya kutoka Afrika sasa tunakwenda dunia. Kwa hatutaweza kufika Afrika, hatutaweza kufika duniani kama tutapitia kwenye mchujo huu wa zone. Lakini pia ukiacha tu kwamba tunatumia mashindano ya qualify, mashindano haya pia yanatumia kuzirank nchi kwa kiwango cha kikapu. Zikishakuwa ranked nchi, kwa maana ya ndio sasa nchi zinaweza zikasaidiwa, zinaweza zikaonekana zinashiriki katika mashindano ya kimataifa, ndio zinaweza zikapata access kwa facilities mbalimbali. Kwa shirikisho la mpira kikapu duniani FIBA linatumia sana na linazisaidia zile timu ambazo au nchi ambazo zinashiriki katika mashindano ya kimataifa kwa upande wa youth category, lakini kwa upande wa senior teams pia. Kwa kama nchi nitoe wito, siku nyingi sana timu zetu ya Tanzania hazijashiriki mashindano haya kwa upande wa timu za taifa. Mara nyingi tumeona vilabu ndio vinakwenda vinashiriki kwa sababu vilabu vinajitegemea vyenyewe. Lakini inapokuja timu ya taifa sasa ni muda umefika mwafaka. Under 16 wameshiriki mara ya mwisho miaka mingi sana. Under 18 walishiriki mwaka jana hapa, lakini ambao tulifanya sisi wenyewe tulihost, lakini senior team haijashiriki muda mrefu. Kwa hiyo sasa ni muda mwafaka. Na lengo letu kama shirikisho, hatutaki tu kushiriki katika mashindano, tunataka kwenda kushinda. Na ndio maana tumeanza maandalizi mapema, lakini pia tumewaita nyota wetu wote. Hasheem Thabeet ambaye yuko Marekani tumemuita, Alpha Kisusi yuko Canada tumemuita, Murshid Mudrikat yuko Marekani tumemuita, Jimmy Brown yuko Philippines tumemuita, Dula yuko Seychelles tumemuita, na wachezaji wengine kama wanne wanacheza katika ligi ya Uganda pia tumewaita. Sasa ukiangalia tukipata wachezaji hawa wote tukaunganisha na hawa kwetu nyota wetu tulionao hapa Tanzania, Kwa kweli hatuendi kushiriki, tunakwenda kushinda. Na tukishinda tunakwenda Afrika. Na itakuwa ni nafasi nzuri kwa vijana wetu, lakini pia ni nafasi nzuri ya kuitangaza nchi yetu. Kwa mimi kama rais wa shirikisho nirudie tena, natoa wito kwa Watanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaomba mtusaidie. Mashirika ya umma tunaomba mtusaidie. Taasisi za binafsi tunaomba mtusaidie. Watu binafsi pia watakaoguswa tunaomba mtusaidie. Kwenda Rwanda na Uganda ni rahisi sana, si mbali. Lakini pia tunahitaji tiketi za kuwatoa wale walioko Canada, Marekani, Philippines waje hapa Tanzania. Kwa hiyo hilo pia tuliangalie. Na kama tutawaashua tiketi za kwenda na kurudi, inawezekana maagent wao, kwa sababu wale wote wana maagent na timu zao haziwezi kuwaruhusu kama hazina uhakika watakuja na kwenda na kurudi. Kwa hilo ni jambo muhimu. Kwa tunaomba serikali kama inanisikia ione jukumu hilo kama ni jukumu la taifa, na Watanzania wote tuone kwamba hili ni jukumu la taifa. Mchezo wa kikapu ni mchezo namba 2 kwa kupendwa katika Tanzania, ni mchezo namba 2 kwa kuwa na wachezaji wengi katika Tanzania, ni mchezo namba 2 kwa kuwa na washabiki wengi Tanzania. Sasa kama tutashirikiana kuhakikisha tunafanikisha timu zetu za taifa kushiriki katika mashindano ya kimataifa, tutakuwa hatujawatendea haki wana kikapu. Kwa hiyo mimi ninaomba sana ndugu zangu wa Tanzania tushirikiane katika hili. Ninaomba sana kila mwenye uwezo atusaidie. Nafahamu ATC inakwenda Uganda, inaweza ikatusaidia tiketi za timu yetu ya senior kwenda Uganda. Lakini pia yako makampuni mengi hapa ya usafirishaji yanaweza pia katusaidia kwa vijana wetu wadogo kwenda Rwanda. Tukikosa ndege hata mabasi tutakwenda nayo tu. Hatuwezi kusema tunataka ndege tu, msije mkaona tunataka ufahari tu au tunatafuta hela za bure, hapana. Lakini kuwasafirisha kwa ndege kwanza ni kuonyesha tumewathamini. Lakini tukishindwa hata mabasi. Kwa hiyo kampuni za usafirishaji pia tunaomba zijitokeze, kampuni za utalii tunaomba zijitokeze. Tumeona hapa Tanzania Tourist Board imeweza kutambua wana michezo na wengine imewapa ubalozi. Ni muda sasa kutambua wana michezo upande wa kikapu pia, kwa sababu wako watu wengine hawaangalii michezo mingine hiyo, wanaangalia kikapu. Tanzania tuna Hashim Thabiti pia atakuwepo katika mashindano haya. Je, kama Tanzania tunamthamini vipi kuonyesha kwamba tunamthamini na tunataka tumtumie? Ni for the first time Hashim Thabiti tangu aingie kwenye draft ya NBA mwaka 2009 hajawahi kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo ni miaka 10 hajawahi kuitwa timu ya taifa na hajawahi kuichezea. Sasa imefika muda tumtumie na yeye, lakini ni mchezaji nyota kuliko mchezaji yoyote ambaye amewahi kufika rank ya juu katika kikapu barani Afrika. Kwa Afrika Mashariki hajawahi kutoa mchezaji yote NBA. Ni Hashim Thabiti peke yake. Lakini katika Afrika hakuna mchezaji amewahi kuwa katika rank ya juu kwa maana ya draft namba 2. Afrika nzima hii wote wale waliingia chini ya Hashim. Kwa maana hata waliotangulia nyuma senior players unaona, kwa maana ya draft rank yao ilikuwa chini. Hashim namba 2. Je, sisi tunamthamini vipi? Tunamtumia vipi? Sasa ni muda wa kuonyesha kwamba kama Tanzania tunathamini pia icons wetu. Tuna kijana wetu Alpha anacheza Canada. Tuna Jimmy Brown, ni nyota mzuri sana Philippines. Philippines kama unafahamu pia ni nchi inacheza kikapu. Na iko katika timu kubwa za kikapu duniani. Tuonyeshe tunawathamini vijana wetu hawa. Kina Mudrikat wanacheza college level Marekani. Kama tutawathamini na kuithamini timu yetu, ndivyo vijana wengi watazidi kujitolea. Na sisi kama shirikisho tunafanya yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Moja, tunawatengenezea fursa vijana hawa. Kama unafahamu tunawapatia access ya kwenda kucheza. Tuna vijana walioko under 18, under 20 tumewapeleka mwaka jana Canada na Marekani pia. Itakapofika muda wao nao tutawahitaji katika michuano ambayo inawahusu. Kwa hiyo hizi ni fursa. Sasa kama tutashindwa kuzitumia vizuri, basi zitapita. Tutabaki tu tunalalamika. Na mimi niombe tusisubiri mpaka tuone mwisho, tunafikia mwisho au kuna mafanikio ya mwisho. Tuanze kuwekeza kuanzia chini sasa. Sasa hivi tunatafuta fedha za kupeleka timu zetu za taifa. Tujitokeze Watanzania, tushirikiane, tuwapeleke vijana hawa. Tusisubiri wameshinda ndio tunakuja kuwapokea airport. Hata wenyewe hawaoni kama tuliwathamini kwa kweli. Lakini pale ambapo tutawekeza, mimi naamini wakishinda basi ule ushindi unakuwa na thamani zaidi, kwa sababu wanajua hapa hata wanapoenda kucheza wanajua tunacheza kwa sababu kuna Watanzania nyuma yetu wametusaidia, wameweka fedha zao, wameweka muda wao. Kwa mimi nitumie nafasi kuomba media houses, kama ambavyo TBC mnaongoza, basi muendelee na media houses nyingine pia zifanye hivi hivi. Zipeleke ujumbe kwa Watanzania wote ili Watanzania waone kwamba kuna michezo mingi inahitajika kuthaminiwa, inahitajika kuwekezwa. Mojawapo ni mchezo wa kikapu ambao ni mchezo unapendwa na vijana wengi.
Kwa hiyo tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba vijana wa under 16 tarehe 8 ndio malengo yetu, waondoke hapa Tanzania, wapate siku moja ya kupractice pale Kigali, Rwanda, na kesho yake waanze mashindano. Mashindano ni tarehe 10 mpaka tarehe 15 kwa upande wa under 16 boys and girls Rwanda. Tunahitaji vijana wapate tiketi, tunahitaji wapate posho, lakini pia tunahitaji wapate fedha sasa ya kuwaweka kambini siku chache kabla ya kwenda katika mashindano. Senior team tarehe 23 ndio tunarejea tuondoke hapa ili tupate siku moja ya kupractice, na tarehe 25 mashindano yanaanza mwezi wa 6 mpaka tarehe 1 mwezi Julai. Pia tunahitaji tiketi, tunahitaji posho za wachezaji, tunahitaji posho kwa sababu senior team tunataka ikae kambini muda mrefu kidogo ili tuweze kwa sababu tunawatoa nchi mbalimbali kuweza kujenga team chemistry. Kwa tutaweka kambini kwa muda mrefu kidogo, kwa pia tunahitaji gharama za kuweka kambini hapa, tunahitaji vifaa pia, hata kwa under 16 tunahitaji vifaa pia. Kwa hiyo yote haya ni unazungumzia ni fedha. Lakini pia kushiriki kule mashindano kuna gharama unalipa za ushiriki, ada za ushiriki. Kwa hiyo yote haya yanahitaji fedha. Kwa jumla tunahitaji takriban shilingi milioni 100, wastani wa milioni 30 mpaka 40 za under 16 na milioni 60 mpaka 70 kwa ajili ya senior teams. Kwa sababu senior teams tunahitaji tickets za kuwaleta kutoka nje ya nchi wengine ili waweze kuungana na wenzao kushiriki, lakini pia ada za ushiriki kwa senior team ni kubwa kuliko za under 16 na vile vile gharama nyingine za uendeshaji. Kwa hivyo ninawashukuru sana TBC, lakini pia ninatoa shukrani kwa wote. Ninaamini serikali yetu ni sikivu, itatusikia katika hili. Tayari barua tumekushapeleka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na ni matumaini yangu kwamba Mheshimiwa Waziri Mwakyembe ambaye ni kwa kweli ni mwanamichezo mzuri na anapenda michezo, na mara nyingi nimemsikia akisema kwamba timu za taifa ni jukumu la serikali. Kwa hiyo sasa niwaombe sasa Watanzania, nimuombe Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya serikali asikie kilio chetu na kupitia yeye basi afikishe ngazi za juu. Ninaamini kabisa Mheshimiwa Rais pia atasikia kilio chetu, naye ni mwanamichezo mzuri. Tumeona alitoa hela nyingi kwa ajili ya kuendesha mashindano ya AFCON hapa, lakini pia amesaidia timu yetu ya senior ya Taifa Stars ambayo imeweza nayo qualify. Nimwombe naye Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa heshima na taadhima, atusikie wana kikapu na atusaidie ili tuweze kupata hizi shilingi milioni 100 za kuweza kushiriki kwa timu zetu nne. Maana tunapeleka timu nne, mbili za vijana under 16 boys and girls na mbili za senior teams, men and women. Kwa hiyo ni timu nne na fedha hizi si nyingi sana. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Rais atasikia kilio chetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais atasikia kilio chetu. Sisi timu yetu ya kikapu ina wasichana under 16, ina wanawake wanakwenda kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais pia kama Mheshimiwa Samia Suluhu naye anasikia wito huu, aangalie namna ya kumobilize resources ili aweze kutusaidia ili wakina mama nao waweze kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Mara nyingi wakina mama wamekuwa wakisahaulika kwa kweli katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hii ni opportunity kwao kushiriki, kuonekana na kutengeneza fursa zaidi. Lakini pia nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwanamichezo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye kwa namna na connection alizonazo na kwa nafasi yake kama waziri mkuu anaweza pia akatusaidia hata kuomba kwa, nitumie nafasi pia kumuomba Mheshimiwa Spika Job Ndugai, naye ni mwanamichezo mzuri, nimekushamuona katika michezo mara kadhaa na amekushahamasisha sana wabunge kuchangia. Kwa nimuombe Mheshimiwa Spika sasa naye kupitia taarifa hii aweze kuona na kuitikia wito wetu, awahamasishe wabunge, hata wakituchangia posho ya siku moja moja si mbaya, tutapata hela naamini za kuanzia na vijana watatangulia wakati tunaendelea kutafuta hela nyingine huku. Kwa nimuombe Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mheshimiwa Spika Job Ndugai na Naibu Spika Mheshimiwa Tulia ambaye naye ni mwanamichezo mzuri tu, nimekushamuona mara kadhaa, na ukizingatia naye ni mwanamama, basi aweze kuona umuhimu wa kusaidia timu zetu hizi zote za taifa ili ziweze kwenda kushiriki katika mashindano haya. Wahamasishwe na wabunge wengi ni wanamichezo wananisikia, niwaombe sasa nao waone umuhimu wa kuitikia, wa kusikia wito huu na kuitikia. Maana si kusikia, tunakuitikia. Watuchangie kwa chochote walichonacho. Nimeomba posho angalau ya siku moja, wakituchangia si mbaya. Wakishindwa posho basi kiasi watakachoweza. Lakini tumeshaona mara kadhaa wakichangia watu pale kukataa kwenye posho zao. Kwa hiyo na sisi kama wana kikapu tunaomba watu sikie kilio chetu, watuchangie kwa chochote watakachojaliwa. Maana hatuwapangii kiasi gani. Huu ni mchango, ni msaada, hatupangi kiasi gani mtuchangie. Sisi lengo letu ni kukusanya milioni 100 Tuzipate. Timu yetu ya vijana kabla ya tarehe 8 hiyo imepata angalau milioni 30 za kuwawezesha kwenda Rwanda, na timu yetu ya senior team ambayo kabla ya tarehe 23 mwezi Juni nayo imepata si chini ya milioni 60 mpaka 70 za kuwezesha kwenda Uganda. Kwa hivyo wafanyabiashara wako wengi Tanzania wanapenda michezo. Niwaombe sasa nao, na makampuni ni mengi yanapenda michezo. Niombe tukutumia fursa hii sasa tujitokeze, tuchangie. Sisi tumesema tukishindwa kupata tiketi za ndege tutaenda hata kwa mabasi. Makampuni ya mabasi yanayonisikiliza yajitokeze yaseme mimi nitatoa tiketi. Twende, yako magari yanakwenda Rwanda, yako magari yanakwenda Kampala. Yajitokeze. Makampuni ya mafuta yanaweza mwingine akajitokeza akatoa costa moja ya kubeba vijana, mwingine akasema nitatoa mafuta, si tumekusha kwenda bwana. Mwingine akasema nitalipa posho. Kwa hiyo umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Mimi naomba Watanzania tushirikiane, na umoja ni ushindi. Twende tukashinde. Tunakwenda kushinda. Hatuwezi kumleta Hasheem Thabeet tukashindwa kushinda katika zone 5 ili twende kuqualify. Tukishinda zone 5 tumequalify kwenda Africa Cup of Nations for the first time. Tanzania haijawahi kushinda, haijawahi kushiriki katika kombe la Afrika la kikapu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndio lengo letu. Na ndio maana tumeleta wachezaji, tumechagua wachezaji 7 ambao ni professional players from kutoka dunia nzima. Wako wanatumika kule, wanapata sifa, wanapata hela zao, lakini hawajawahi kuchezea timu ya taifa. Sasa sisi tumeliona hilo, tuwatumie. Nilimwona dadangu Mdachi, mkurugenzi mkuu wa TBC, amini wa TTB, ameenda kumvisha mchezaji nyota wa soka Hashim Sabit, amini Samatta, Mbwana Samatta, ile nguo ya Kimasai kumtambua kama balozi. Mimi naomba sasa na siku Hashimu atakayokuja hapa, dadangu Devota Mdachi ukamvishe tena nguo hiyo Hasheem Thabeet ili naye umtambue kama balozi anayewakilisha Tanzania. Amecheza Marekani misimu 4 NBA, ameenda kucheza Japan na sasa hivi amerudi tena Marekani. Kwa hiyo ni balozi bado anaitangaza nchi yetu, tukamtambue. Lakini pia tunaomba TTB pia nao mtusaidie katika hili, kwa sababu tunatangaza utalii, tunaitangaza nchi yetu, tunatangaza utalii, tunaitangaza Tanzania. Na hata mkitoa jezi zile ambazo zina nembo ya vivutio vyetu, pia tutakuwa tumeitangaza nchi yetu. Vifaa vya michezo mkitoa, kwa sababu tunahitaji pia vifaa vya michezo, tunahitaji jezi, tunahitaji viatu, tunahitaji socks. Vyote hivi tukipata ambavyo vinaitangaza nchi yetu vitakuwa vimetusaidia. Ngorongoro Conservation Area, TANAPA na taasisi zote zinazungumza za utalii, makampuni hata yanayopeleka watalii mbalimbali huko nje, tunakwenda kuitangaza nchi yetu. Lakini makampuni yale yanayofanya biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati pia ni yaombe yatusaidie. Ziko mamlaka ya bandari, wateja wake wote ndio hawa ambao tunakwenda kukutana nao huko. Kwa mimi niombe tu tutumie fursa hii, makampuni mbalimbali yawe private yawe public, yote yatusaidie kuhakikisha tunasaidia vijana wetu wanapata fursa ya kushiriki mashindano haya. Sisi kama Shirikisho la Mpira wa Kikapu wa Tanzania, inawezekana hatuhitaji cash kwa maana ya cash. Sisi tunahitaji facilitation. Kwa hiyo kama itajitokeza yoyote atakayejitokeza anasema mimi nitalipia nauli, akalipe moja kwa moja. Sisi atuletee tu ticket, si ndio? Ziwe za ndege, ziwe za basi. Akalipe moja kwa moja, tuletee tiketi 30 hizi za under 16, 30 hizi za senior teams. Sababu timu moja ina watu 30. Ukiondoa officials sasa hapo. Kama timu moja wachezaji 15, 12 ndio wanakuwa kwenye roster, wengine ni wa akiba kwa sababu mwingine anaweza kaumia, unaweza uka change hapo roster. Sasa niseme tu kwamba unaweza ukaenda ukalipa tiketi moja kwa moja, sisi ukatuletea tu zile tiketi. Unaweza ukalipa participation fee ile inayohitajika kule, tutakwambia tu ni kiasi gani unalipa kwa shirikisho la mpira cup Rwanda kwa ajili ya under 16, au ukalipa kwa shirikisho la mpira cup Uganda kwa ajili ya senior teams. Sisi ukatuambia tu bwana, tumeshalipia hizi, kwa sababu sije mwingine anaweza akaona hapa TBF wanatafuta hela tu hapa za kwao, hapana, na kadhalika. Au posho tukakwambia ukalipa moja kwa moja wachezaji wahusika, usituletee sisi shirikisho. Tukakwambia tu ni kiasi fulani kimepangwa, basi walipe moja kwa moja ili kuhamasisha. Tiketi unaenda ukamkatia Hashimu, tutasema Hashimu umekatiwa na shirika fulani, si ndio? Tutamwambia Alpha umekatiwa na shirika fulani, tayari utakuwa umepata mileage, lakini pia siku mchezaji anaingia hapa tutakushirikisha katika hata kumpokea na kutambua, na dunia nzima ikajua ni fulani ndio katusaidia katika hili. Kwa si lazima utuletee sisi shirikisho, unaweza ukalipa moja kwa moja. Nimesema tuna mchezaji yuko Philippines anaitwa Jimmy Brown ambaye anacheza, ni professional player. Tuna mchezaji anaitwa Alpha Kisusi yuko Canada, ni professional player. Tuna mchezaji Hasheem Thabeet na Mudrikat Murshid wako Marekani. They are all professional players.
We need to bring them to Tanzania waungane na wenzao kwenye kambi. Tuna wachezaji wanne wako Uganda pia ni professional players. Tuna mchezaji Dula ni senior player wa siku nyingi yuko Seychelles. Just go and, wewe nenda kalipe ile ticket kule utuletee tu, tuambie tumeshalipia fulani, sisi tutakupa jina la mchezaji basi na siku gani anatakiwa afike hapa, iwe return ticket. Kwa sababu bila return ticket ina maana timu yake au agent hatamruhusu kuja hapa, sababu asije akaja hapa alafu akashindwa kurudi kuungana na timu yake. Kwa hiyo kwa ujumla maombi yangu kama rais wa shirikisho ni hayo, na hili ni ombi la wanakikapu wote. Wanataka kuona timu yao ya kikapu inashiriki mashindano, inashinda mashindano, lakini pia Watanzania tunataka kuona mwitikio katika kuisaidia timu hii.
Kupata habari za ukweli na uhakika, subscribe TBConline.